Naam, karibu mtazamaji kwenye awamu ya tatu na awamu funga kazi ya Zilizala Viwanjani. Kama nilivyokuambia awali kabla ya kwenda mapumzikoni, na tumefanya badiliko hapa, ni kwamba umtambue tu na jinsi alivyofanya makekes na kuwa ama kutia kibindoni milioni 36. Tunaenda na studio Bwana Peter Byegon. Peter Byegon, karibu kwa studio ya Zilizala Viwanjani. Una furaha lakini haionyeshi bwana.
Niko na furaha, niko na furaha.
Chamge, chamge. Changamka bwana. Abula, milioni
Eh? 36.
ukweli urongo baba?
Ukweli.
Hongera. Hongera sana.
Ilikuwaje? Ilikuwaje?
Ilikuwa poa sana.
Ulishiriki vipi? Ulicheza vipi?
Umeshiriki vipi mpaka?
Vile nilicheza. Niliziona tu hizo game tu. Halafu tu nika big tu. Hivyo tu nika big tu. Kwanza nilikuwa nimeangalia asubuhi kwa gazeti. Nikaona hii game, hii mega jackpot nitacheza leo. Sasa nikienda job sasa ni vile nilirudi kutoka job.
Eh.
Nilikuja kulala kwanza, kupumzika kwanza mpaka kitu 5:30 hivi. Nikamwomba jamaa mwingine simu. Si nikaangalia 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 tukiangalia na huo jamaa. Sasa nikapiga yenye inanisumbua, naambianga huyu jamaa, hii iko aje, tunaweza weka aje hii.
Huyo jamaa anaitwa nani?
Anaitwa Hillary.
Usimsahau Hillary eh? Alafu
Sasa nikacheza nika big big tu hivyo tu hivyo tu hivyo tu hivyo hivyo tu mpaka ya mwisho.
message ilikuja ikikwambia nini?
Congratulations.
Au kuzuba au kuanguka au
La, sikuanguka.
Ukamwita Hillary.
Sikuanguka. Tulikuwa naye, tulikuwa naye.
Mlikuwa naye?
Tukuachi hiyo ya mwisho sasa.
Ayaya, ukaona 36
Million.
Na ni mechi 16 ambazo mechi
Maana ni
Saba.
16 ambazo amepata.
17, 17 jackpot alafu 16 ile bonus.
Naam. Naam.
Milioni 30. Na unajua mtu amepata hela nyingi zaidi kwa washindi wote ukiangalia Sportpesa.
Naam.
Maana kama mshindi mkubwa sana wa ile jackpot kwa milioni kama 29, yeye amegonga 36.
36.
Kitu cha kwanza unafikiria nini baba? Ujenzi hivi, maendeleo, kumkumbuka Mola, kuoa.
Na wengine ufikiria kuoa kwanza.
Mwanzo umeoa eh?
Niko na bibi.
Unataka kuongeza? Unafikiria nini sasa hivi baba?
Hawachelewi.
Nini unawaza kimaisha sasa?
Yaani naona maisha yangu imebadilika sasa hivi. Si kama.
Unajua Bula, ukikutana naye kesho utamwona naye mavazi, suti ambazo utamwona.
Eh. Amevaa. Wewe angalia hicho kiatu, ametoka mbali. Ametoka mbali, sio mchezo.
Labda Abula, kitu ambacho ningependa kujua kutoka kwake ni kumhakikishia mtazamaji, wajua watu fikiria labda ni mzaha tu kwamba watu hawashindi hizi hela, labda ni watu wanachukuliwa tu wanaambiwa igiza na nini.
Naam.
Ametuhakikishia kwamba milioni 36 Abula.
Naam.
Wewe ni mwanamichezo unafahamu sana kabumbu, hata milioni bado hujashinda Abula.
Na Esther yuko hapa na rafiki yangu sana, lakini kunidokezea tu kuwa hivi bana, hata siku moja.
Kwenye bahati nasibu.
So unashabikia timu ya Tottenham Hotspur, kwa mashabiki wengine ambao wanafanya mchezo, pengine unaweza waambia nini?
Naambia hao pia wacheze. Hii vitu ni ya ukweli, si uongo. Unajua mara watu wengine wanasema ni uongo, lakini ni kweli kabisa.
Ni shabiki wa Spurs eh?
Ni shabiki wa Spurs.
Kwa nini Spurs? Ulijikutaje tu kwa Spurs wewe? Ulianzaanzaje tu kushabikia Spurs?
Ama ni sababu ya wanyama?
Hapana.
Tangu kitambo wewe ni Spurs. Na hapa Kenya?
Eh?
Hapa Kenya?
Kenya unashabikia timu gani?
Hapa sionagi au
Wewe ni uzunguni tu. Na bado utashiriki?
Bado nashiriki.
Yaani wewe hujatosheka eh? Hapo Kenya wewe bado utashiriki.
Bado atakuendelea tu. Haja tosheka.
Mwachia Abula angalau.
Na mtazamaji, imekuwa ni show bomba, show kali. Kufikia hapo tunabudi ila kukunja na kufungasha virago vya Zilizala Viwanjani siku ya leo. Shukran sana kwa mkufunzi wangu na mwalimu wangu Hassan Mwana wa Ali kuwa naye ndani ya studio. Imekuwa ni raha kufanikisha makala ya leo, na pia Peter Byegon. Peter Byegon.
Pia kona.
Karibu tena kwenye studio Zilizala Viwanjani na hongera tena sana.
Na namba zetu za simu anazo?
Na anazo.
Unazo namba zetu za simu?
Sina.
Usifanye mchezo wewe.
Sina.
Tukutane na pia mwelekezi wangu anaambia kuwa ukipita hapo juu umsalimie kiasi. Wale wote waliofanikisha makala leo, wapiga picha, washughulikia sauti, na tulikuwa naye pia Sando Lise, tunasema ni furaha sana kwa ndani ya studio hapa. Anasema shukrani sana, tukutane tena kesho sana wakati kama huu. Asante sana.